Na kusalimu kwa maamkizi yaliyo mema, amani iwe juu yako. Leo nakuletea simulizi ya Yajooj wa Majooj au Juja wa Majuja, viumbe hatari wa ajabu na waovu kuwahi kutokea duniani, ambao walifanya uharibifu mkubwa, kwani waliua watu, walikula matunda na kukata miti yote, kisha walikunywa maji na kuyakausha yote hadi kusababisha ukame. Na inasemekana wanafanana sana na binadamu na wanatajwa kurudi tena katika masiku ya mwisho wa dunia. Je, Yajooj wa Majooj ni kina nani hao? Mimi ni Haji wa Kasim, ungana nami mwanzo hadi mwisho mwa simulizi hii. Kuna simulizi nyingi sana kuhusu Yajooj wa Majooj, vitabu vya dini ikiwa pamoja na Taurati na Injili, bila kusahau ngano na tungo za kale. Simulizi zao zinataja mambo mbalimbali, mengine hufanana, mengine yanazidisha na kupunguza, ila yote yana lengo tu la kuzungumzia hivi viumbe vya ajabu, Yajooj wa Majooj. Na leo nitatumia kitabu kitakatifu cha Waislamu ambacho kitawaelezea kwa kuonesha dalili ya kuwepo kwa hawa viumbe hatari. Yajooj wa Majooj ni makundi mawili ya viumbe vya Mwenyezi Mungu ambao walikuwepo baada ya Nabihi Nuhu, yaani ni watu waovu waliotokana na Nabihi Nuhu kupitia watoto yake Yafidh, babu wa vizazi na koo za Kiasia walioishi kabla ya Nabii Ibrahim, Musa na Isa, au wengine wanamuita Yesu. Kwa ujumla wake ni viumbe viovu vyenye kufanana na binadamu wa kawaida, kwa maana wametokana na kizazi cha Nabii Nuhu kama ilivyo vizazi vingine vya kibinadamu. Na hii ni kutokana na baada ya gharika kwa watu wa Nabii Nuhu na kaumu ile kupotea, ila sura, mionekano yao, tabia zao na mienendo yao ni tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Miongoni mwa tabia zao ni ufisadi mkubwa kupitia kauli na vitendo vyao, kwani wanakula watu na kila kilicho mbele yao, kuanzia miti, mimea, wanyama wa aina zote hadi vyanzo vya maji hunywa na kukausha kabisa. Kwa mfano, wakitokea zama za sasa huanzia kutula sisi na kila kinachotuzunguka. Kila kitu hakitabaki salama. Yajooj wa Majooj wametajwa ndani ya kitabu kitakatifu cha Kiislamu kutoka aya mbalimbali. Aya ya kwanza inamhusu mfalme mmoja ajulikanaye kwa jina la Dhulkarnain, ambaye alikuwa mwema, mtenda haki, na kuna riwaya inayosema kwamba Wayahudi wa Maka walimuuliza Mtume maswali kadhaa ikiwa kuhusu Dhulkarnain. Je, Dhulkarnain ni nani? Dhulkarnain, mmoja ya watu ambao walikuwa wanapenda sana vitu vitokee duniani ikiwa ni kutumia sheria ya Mwenyezi Mungu, na hata katika utawala wake alihusudu sana kutumia sheria ya Mungu, yaani watu watenda haki, kuheshimiana na kuishi kwa utaratibu kwa kufuata amri za Mungu. Kama hivi sasa dini ya Kikristo kufuata zile amri 10 kutoka kwenye kitabu cha Biblia, na kwa Waislamu kufuata amri kutoka katika kitabu cha Qur'an. Basi mfalme huyo alipewa kila kitu na Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba wafalme wengine walihofia sana kukutana na Dhulkarnain, kwani habari zake zilitapakaa kila kona ya dunia. Wapenda haki walimpenda sana Dhulkarnain, Na wenzangu na mimi, wanyonyaji, wanyanyasaji wanaoishi kwa kupitia migongo ya watu na nguvu za watu wengine, walikaa naye mbali kama chui na paka. Ndipo utakapojiuliza, paka na chui wanafanana sana, kivipi wakawa maadui? Jibu utakalolipata litakufanya ugundue watu mamluki kwenye dunia yetu, jinsi wanavyojipendekeza na kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Bila shaka hata wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Vitabu vya tafsiri ya Quran vimeelezwa kwa upana zaidi na aya zinazosimulia kisa cha Dhulkarnain, ambapo vinasema Mungu alimpa elimu, hekima na nguvu, kisha alimtuma azunguke na jeshi lake kubwa lenye nguvu katika dunia hii. Basi katika moja ya safari zake Dhulkarnain alifika katika eneo jua linazama. Wafasiri wengine wanasema eneo hilo ni magharibi mwa dunia. Pia katika kitabu kitakatifu cha Waislamu kinaeleza eneo hilo ni karibu na chemichemi yenye matope meusi. Zipo tafsiri tofauti zinasema hiyo ni bahari nyeusi na nyinginezo zinasema ni eneo la volkano. Lakini kwa hilo Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Basi alipofika hapo akawakuta watu, ikamjia taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu: ewe Dhulkarnain, imma uwaadhibu watu hao ama uwatwae kwa wema. Dhulkarnain kama mfalme wa kipindi hiko hakutaka kuwapa ugumu watu wale. Yeye alisema, ama kwa yule aliyedhulumu amefanya ufisadi katika nchi, basi tutamwadhibu, kisha atarejeshwa kwa Mola wake mlezi, apewe adhabu kubwa na kali kabisa. Pia na yule aliyetenda mema, basi tutamwekea lilo jepesi katika amri zetu na ataishi vizuri katika dunia. Ndugu yangu, lau kama ingewezekana, basi mimi ningekuwa wa kwanza kumwomba Dhulkarnain arejee tena kwenye dunia yetu ya leo, ili afundishe namna ya uongozi kuhusu nchi zilivyojaa madhalimu. Ndiyo usiseme kabisa, utasikia viongozi fulani wakifanya dhulma maelfu na maelfu ya pesa. Je, vipi wale wenye kesi na vifungo visivyo vyao? Hapa sasa ndipo ninapokumbuka waliojimilikisha ardhi mahekari na mahekari, huku wengine wakikosa pa kulima na makazi. Dunia sasa unayetenda haki kama Dhulkarnain huchukui hatua, watu watakutanguliza mwisho wa nyodo. Wengine hata ukiwauliza utasikia hizi mbona za kulia mboga tu hivi, bila woga kabisa, mali za umma. Hebu mdomo wangu koma, usifukue makaburi, maana watu watakuja niuliza ilikuwaje na mwisho iliishia ishiaje. Hata mimi najiuliza hivyo hivyo kama unavyojiuliza wewe. Basi alipotoka hapo, mfalme Dhulkarnain alifuata njia mpaka akafika mashariki mwa dunia, sehemu yenye jua kali sana. Akawakuta watu waliokosa vizuizi vya kujizuilia na jua. Wengine wanasema walifika katika jamii ambayo watu wake walikuwa hawana mavazi, na wengine wanasema ni katika eneo ambalo watu wake hawana teknolojia ya ujenzi. Hilo nalo ni miongoni mwa eneo ambalo Dhulkarnain alipita, na pia sheria ya Mwenyezi Mungu juu ya kutenda haki ikasimamishwa vilivyo. Dhulkarnain hakuishia hapo. Aliendelea kuzunguka sehemu mbali mbali duniani mpaka alipofika baina ya vilima viwili, na hapo akawakuta jamii ya watu ambao hakuwa akielewana nao kutokana na kutofautiana lugha. Si Dhulkarnain wala watu wale aliokuwa akimuelewa mwenzake, lakini alielewana nao kwa njia ya ishara. Ndugu yangu, kumbe lugha ya ishara haikuanza leo wala jana, ilianza kutumika tangu enzi na enzi.
Basi watu wale wakawa kwenye masikitiko makubwa na wakashtaki kwa Dhulkarnain wakisema, ewe mfalme Dhulkarnain, hakika hawa Juja wa Majuja wanafanya uharibifu mkubwa kwenye ardhi. Je, tukulipe ujira ili uweze kutujengea ukuta utakaotutenganisha baina yetu na wao? Hapa kumekuwa na dhana tofauti tofauti kuhusu hawa Juj wa Majuj. Wengine wanasema ni aliens, yani viumbe wa ajabu na wenye maovu, na wengine wanasema ni viumbe wa ajabu wanaofanana kwa kiasi fulani na binadamu. Wana macho madogo, ni wafupi, lakini pia wana nywele nyekundu zilizosokotana sokotana. Lakini Ibn Kathir yeye anasema hawa Juj wa Majuj ni binadamu kama mimi na wewe. Tukizingatia baadhi ya historia za kale kabisa, Juj wa Majuj wanatoka katika kizazi cha Yafidh ibn Nuh alayhi salam. Nuh alikuwa na watoto watatu, Sam, Ham na Yafidh. Kwa Sam ndiko walikotoka Waarabu, Waibrania, wa Persans na Warumi. Ham alikuwa ni baba wa kizazi cha Wakbte, wa Barba na wa Sudan, yani Afrika. Lakini Yafidh ni baba wa kizazi cha Waatrak slaves na Juj wa Majuj ndiko walikotokea. Lakini hiyo ni kwa mujibu wa historia mbalimbali za kale. Habari za Juj wa Majuj zinaogopesha sana, kwani Mwenyezi Mungu anasema haitosimama siku ya Kiyama mpaka kuachiliwa kwa Yajuj wa Majuj, Gog and Magog. Juj wa Majuj katika mabaya yao walikuwa wanafanya uharibifu mkubwa katika ardhi. Walikuwa wanakula watu na kuwaua, wanabaka. Kama haitoshi, walikuwa wanakata miti ya matunda mara tu baada ya kula matunda hayo. Pia walikuwa wanavunja-vunja makazi ya watu. Juj wa Majuj walikuwa ni viumbe hatari sana, na kurudi kwao hawatarudi mpaka ujio wa Isa mwana wa Mariam, au wengine wanamuita Yesu mwana wa Maria. Hizo zote zimetajwa kuwa dalili za mwisho kabisa wa dunia, yani siku ya Kiyama au siku ya ufufuo. Basi watu wale baada ya kumwomba msaada Dhulkarnain, yeye aliwajibu kwa kusema kuwa ambayo amenipa muumba wangu ni bora zaidi kuliko huo ujira wenu. Angalia sasa, nina jeshi kubwa lenye nguvu, mimi ni mfalme, hivyo ujira wenu si kitu kwangu. Baada ya kukataa ujira huo, aliwaambia, nisaidieni kwa nguvu zenu, niwaekeni kizuizi baina yenu na wao, Juj wa Majuj, ambao ni viumbe hatari kabisa kuwahi kutokea. Basi walipeleka vipande vya chuma mpaka wakajaza nafasi iliyo baina ya vilima viwili. Kisha akawaambia watu wale wachochee moto kwa wingi sana. Baada ya moto kuwa mkubwa, akawaambia, nileteni shaba iliyoyeyuka, na akamwagia juu ya vile vyuma kuimarisha ukuta. Hatimaye walifanikiwa kuwa na ukuta mkubwa imara kiasi kwamba Juj wa Majuj hawakuweza kukwea wala hawakuweza kutoboa. Na hapo ndipo Dhulkarnain alipowatenganisha na viumbe hawa hatari Yajuj wa Majuj. Kisha akawaambia, hii yote ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwatenganishia na Juj wa Majuj. Lakini itakapofika ahadi ya Mwenyezi Mungu, atavunja huu ukuta na Juj wa Majuj watarudi tena duniani, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli mtupu. Kwenye kitabu kitakatifu cha Kiislamu katika surati Qaf na surati Anbiya inaeleza hawa Juj wa Majuj ifikapo karibia na siku ya Kiyama wataachiliwa huru.
Hivyo tujiandae na hii hatima nzito isiyoepukika kuja kwa Yajooj wa Majooj, kwa sababu muda na saa ya siku hiyo wala sisi hatuijui. Lakini ni nani huyu Dhulkarnain aliyefanikiwa kuwazuia na kujenga ukuta mkubwa imara usiovunjika na usio wa kawaida? Kwa upande wa wanahistoria wanataja majina tofauti tofauti. Miongoni mwa hayo majina watu wanamtaja huenda Dhulkarnain wa ukweli akawa miongoni mwao. Anatajwa Alexander the Great, na huyu ni mtu maarufu sana kutawala kwake kuna mfanya atajwa kuwa huenda yeye ndiye Dhulkarnain. Lakini historia inamtaja Dhulkarnain kwamba ni mfalme aliyekuwa anaabudu Mungu mmoja. Lakini huyu Alexander the Great alikuwa anajiita kama mtoto wa Mungu Zeus. Isitoshe, mwalimu wa Alexander the Great alikuwa ni Aristotle ambaye tunamfahamu alikuwa ni mpagani. Hivyo kutokana na hilo Alexander anawekwa kando kabisa, kwa maana Mwenyezi Mungu anamtaja Dhulkarnain kuwa ni mtu mwema mwenye kutenda haki anayefuata amri zake. Hivyo Dhulkarnain anawekwa mbali kabisa na huyu Alexander the Great. Pia anatajwa Cyrus kuwa yeye ni Dhulkarnain, lakini naye pia inasemekana alikuwa ni mpagani kama Alexandra mashuhuri. Mwingine anayetajwa katika historia ni King Darius. Huyu ni mfalme wa Persian Empire aliyetawala katika miaka ya 1486 hadi miaka 5050. Darius anatajwa kutawala maeneo mengi katika dunia hii. Kipindi hiko alikuwa na ufalme mkubwa, alipigana vita tofauti tofauti na akashinda vita hivyo. Huyu anatofautiana sana na wafalme wengi niliowataja hapo mwanzo. Darius huyu historia inamtaja kama mfuasi wa Mungu. Hivyo hii inatajwa kuwa dalili ya kuwa yeye ni mfalme ambaye alikuwa akimwamini Mungu. Pia Darius alikuwa anapendelea sana kuvaa kofia zenye pembe mbili. Sababu hii imefanya zaidi watu wengi kumshuku huenda yeye ni Dhulkarnain, kwa maana wasafiri wanasema Dhulkarnain siyo jina lake halisi, bali ni jina hilo aliitwa kwa sababu ya kofia yake iliyokuwa na pembe mbili kama ilivyokuwa kwa Darius. Hakuna atakayekuwa na majibu kamili kuhusu Dhulkarnain, na hapa yametajwa majina tofauti tofauti, lakini bado kumekuwa na maandiko mengi yanayomtaja Darius kuwa yeye ndiye Dhulkarnain wa kweli. Kutoka kwake kwa hawa viumbe wa ajabu waliofichwa Yajooj wa Majooj ni moja ya alama za kukaribia siku ya Kiyama. Baada ya kukaa huko walipofungiwa kwa muda mrefu sana, Mungu atataka kuwatoa huko na kurejea tena duniani. Hivyo Mwenyezi Mungu atapa uwezo wa kujua password ya kupasua ukuta uliojengwa na Dhulkarnain, kwani inaelezwa kuwa hufanya hivyo kila siku, na wanapotaka kukaribia kuvunja ukuta huo, Mwenyezi Mungu anawapa usingizi mnono sana, na wakiamka wanakuta ukuta kama ulivyokuwa awali, ili mradi tu kutulinda mpaka hapo siku iliyotajwa. Basi ifikapo siku hiyo, hawa jamaa hawatakuwa tena na kizuizi, watarejea duniani kwa kasi kubwa na watafanya tena uharibifu mkubwa wa kushindikana. Watavamia miti, mimea, watakula nyama za watu, wataeneza ufisadi na uharibifu mkubwa na kuchafua dunia hadi pale atakaposhuka mtume wa Mwenyezi Mungu Isa mwana wa Mariam, au wengine wanamuita Isa mwana wa Maria, pindi atakapokuja kumuua Masihi Dajjal ambaye amezungumzwa sana ujio wake. Huyu Masihi Dajjal mitihani yake imeeleza kuwa ni mikubwa mno katika dunia hii. Ujio wake atajiita Mungu na watu watamuamini kutokana na ukame mkubwa. Ana uwezo wa kufufua watu, na hii kutokana na miujiza yake ya kijini. Hivyo kwa watakayemwamini hawatachomwa kwenye moto wake, na watakayesalimika kuchomwa na moto wake ndio hao watakayechomwa katika moto wa Mungu, na hawa watu pepo wataisikia kwenye bomba. Basi Isa mwana wa Mariam au Yesu mwana wa Maria ataamuliwa na Mwenyezi Mungu kuwachukua waja wema na kupanda nao katika mlima wa Tur ili kuepuka ufisadi mkubwa wa hawa viumbe Yajooj wa Majooj. Mtume Isa au Yesu atamuomba Mwenyezi Mungu aondolee adha iliyoikumba dunia. Viumbe hao wa ajabu wataangamizwa na ugonjwa mkubwa Mwenyezi Mungu atakaoshusha. Atawashusha wadudu jamii ya minyoo wanaoitwa nyasis, watawadhuru na kuwaua wote. Baada ya kufa viumbe hawa Yajooj wa Majooj, dunia yote itachafuka kwa kutokwa harufu mbaya na iliyochafu yenye kudhuru watu kutokana na kuoza kwa miili yao. Hivyo basi Mtume Isa au Yesu atamwomba Mungu kwa mara nyingine awaondoshe adha hii ya harufu. Watatumwa ndege watakayokuja kula miili hiyo na kusafisha ardhi. Hii ndiyo historia ya Yajooj wa Majooj. Kutokana na kuelezwa kwa dalili nyingi za kuwepo karibu na siku ya Kiyama, basi inaelezwa katika vitabu na simulizi mbalimbali za kale juu ya ujio wa hawa Yajooj wa Majooj. Ni miongoni mwa dalili kubwa kubwa kama ilivyo kwa Masihi Dajjal, mpinga Kristo, ambaye naye anatajwa kuwa ni miongoni mwa dalili kubwa kubwa za Kiyama. Ujio wa viumbe hawa hautujui muda wala siku wala dakika. Hivyo basi, kila mtu amtumikie Mungu wake kwa imani yake, kwani hakuna aijuaye kesho. Mimi ni Haji wa Kasim. Instagram na Facebook unapatikana kwa jina la Haji Kasim. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho mwa simulizi hii. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.